Mtaweka yenu ya Kinandi, mnatuamrisha mtafanya na hapana. Leo mngeleta ng'ombe na mkikosa kuleta leo, tutaita ni deni. Tutaita sasa ni deni. Mtaomba muda kwa sababu tunahesabu ni kama hamna hiyo ng'ombe kwa boma. Mungekuwa nayo kwa boma, mungekuja naye leo. Lakini sasa kwa sababu hamjakuja naye, tunahesabu hamkuwa na hiyo ng'ombe kwa boma. Sasa mtatupatia muda, mtasema mtupatie muda tuende tutafute ng'ombe mpaka muda fulani. Inakuwa sasa ni deni, si mambo ya wakati ya harusi. Sasa nyinyi mtatuletea ng'ombe wakati wa harusi namna gani? Na harusi sisi ndio tunakuja kwenu, sisi tutakuja Mosop. Sasa mtatupatia ng'ombe Mosop, alafu tutafanya nini? Hiyo haingiani kabisa. Hii ilikuwa siku yetu. Leo ni sisi kufanyiwa mambo yetu yote siku ya leo, na ile kitu hapana wezekana, na hiyo ni laini ya ng'ombe tu peke yake. Kama haitawezekana siku ya leo, hiyo hatuwezi kuweka mkazo kusema ni lazima siku ya leo, lakini tutahesabu kama ni deni. Hao watu walikuja, tukakubaliana ng'ombe ndio hizi, idadi ya ng'ombe ndio hii, lakini hatuna uwezo ya kutoa sasa hivi, mtupatie muda mpaka muda fulani. Hii inakuwa ni deni, si haina utaratibu ingine tena. Utaratibu yetu ikikosa siku ya leo tunahesabu kama ni deni, tunawadai na inakwisha namna hiyo. So mimi nataka niambie nyinyi saa hii tunataka bahasha mbili. Tunataka bahasha ya kwanza ya 20,000 ya mwaita, ndio tumdo ikuwe tumdo, bila hiyo hakuna tumdo. Alafu bahasha ya pili ni shilingi 2,000 ambaye mtasalamia mama ya kijana, atasalamia huyu mama mwingine na hiyo bahasha. Namna hiyo utaratibu ya tumdo tu ni namna hiyo. Hakuna kitu hata mimi nimeongeza, hakuna hata kitu kama kukasa nyinyi, ni utaratibu tu, ni utaratibu tu. Na muache siku ingine kujaribu kuongea lugha ile hamuelewane, alafu baadaye mnaanza kusema huyu anaongea ingine na huyu anaongea ingine.
Eng yo. Mangen korok ale tos kikoshindosi eng lugait ngeng'ololi Nandi okose?
Okasane mongen chito age.
Ko tos bicho ngeng'ololdos ng'ololdos lugait nywa ko tos kikikose?
Mimi nimeuliza saa hii kule kikimwa mwaita.
Kamwa ale ii, amwae korok eng lugait. Tos ngeng'ololi chechoket komakase, tos ngong'alal chechwak komakikase?
Mongen ane okasane.
Amu kele ii, kele inyendet kakiker ku nemakielewan kei. Anga achek kingeng'ololchi ak bichok ko kikikoshine. Ingele tumdo age tugul ngeba tum, akot ndakemwaite kararan amu kele tumdo ko tumdo. Akot akichek kekonyiti tumdo. Amakinerekchin mtu, amakilen kalyan, akot ndami kiy nemakilitit kelen ongelitit yo amu kilitite kiy age tugul. Kase kelen kapyugoi, cham kemwoe achek kelen kapyugoi marup tany. Ko akot ndakakilen kalyan, ko kisikinde kele marup tany, ko kimi sababu. Mekase ngap kikoito tuga sikele ii oiye kiokoite tuga lakini koba koin lakini kiipkobar kom. Ara isin kolen nee kapyugoi, kole akichek makiyan, kole kilyan, ko kiyo kikile marup tany, ko kaker ale melen kimakikoshine ak bichok, kikikoshine. Ngot komi kiy age tugul nemwoe kolen kimakikoshine kikikoshine. Ngot achek ngebendi kokikoshine. Nerube kony ko tuga, ko ndakiakoshine, tuga ko ndakiakoshine kele keket komelen koweche kiy yoto. Ndakingeng'alal eng yu kele ong'et anyun boisiek, ya tugul ipoketwech tuchu. Ko takingobendi bichu kakonai kole ii, kakele ngobwa tugukwak. Kairo? Ko kikikoshine kele ara bichu akichek manyokere kabat, menyokwet tugukwak. Ko kemwa ile otinye Tugen utaratibu. Biikab Nandi kotindoi utaratibu amu kikicham teta.
Mkiangalia hata hiyo pesa ambayo tunaitisha, kumelele ni pesa ambayo inaenda kusaidia mtu sana, lakini ni pesa ya kutengeneza koito, utaratibu ya koito. Ni utaratibu ya koito. Sisi katika Tugen tunasemanga ukikosa kupeana mbili unaruka unaenda nne, ukikosa kupeana nne unaenda sita, huwezi peana tano ama tatu ama saba.
Tunasema namna hiyo. Kemwoe alake kele ketek tany, ketekab teta. Ine, yekile ketekab teta ni ine. Hawa watoto yetu siku hizi wanatumia gharama kubwa sana. Sikoitita lakwet kiwango ya mtu wa mbali kuona, lazima mzazi ametumia gharama kubwa sana. Tukienda hata zingine, wazazi wanasemanga tunataka nusu milioni, hata wengine wanasema wanataka milioni 1 kwa sababu ya ile gharama ametumia. Lakini ile kitu sisi tumeangalia ni tumdo tu, hatukuangalia gharama. Wazazi wa nyumba hii wanaweza kuwa wametumia gharama gani, lakini sisi hatukuangalia gharama. Lakini ile kitu tumeangalia ni utaratibu ya tumdo. Hiyo ni ile tumeangalia tu. Kwa hivyo nyinyi kikeleni keomisien tugul. Aom akwek tuguk chechoche, keom achek tuguk chekwoket. Kit nekakiyoe no. Hiyo ni kukula tumdo. Hiyo ni kukula tumdo. Kwa hivyo tumefurahi, tumesukumana hapa kidogo, lakini ilikuwa ni kutafuta utaratibu ya tumdo. So kwa saa hii tumepata ile report ambayo tumepokea kwamba nyinyi mmejipanga. Sasa tumdo inaweza kuendelea. Sasa mimi nataka kuita mzee ya pande hii na mzee ya pande hii. Video yake ikiwa inaonekana hapo, inatakikana ionekane. So mzee ya pande hii asimame, mzee ya pande hii asimame. Mauna aka uko shida? Sawa, sawa. Hata hiyo pesa mngefanya tu ionekane. Haya, mama sasa. Mama mzazi wa mtoto na mama mzazi wa kijana, mvulana. Wasalimiane.
Na mzuri makofi nini mbaya?
Iko kitu ingine.
Salamiana kwanza alafu peana zawadi.
Shika hii alafu baadaye utapeana hiyo.
Utapeana yako, alafu salamiana, pokea yake kwanza.
Salamiana tu hapa kwanza.
Ya wazee.
Pokea hii
Bado tumdo inaendelea.
Yeah.
Bado tumdo inaendelea.
Haya, angalia huku. Bas.
Kongoi. Karibu lakwani. Ingen bichuto bo kole? Ingen bichu? Sawa, sawa. Chebo aeng chu. Wote. Na mwenye unajua sana ni yupi?
Onyesha sisi.
Onyesha sisi.
Ndio, onyesha sisi. Enda leta utuonyeshe.
Bas, pigeni picha hapa ndani.
Ngoja aweke nini. Indoi ake nini.
Ara moroboche kabugoicho.
Yes.
Ara morepotini
Bas, sawa sawa.
Chebaibai kakekonech chepkwokit. Asaiwei siyenyu abaibai kinane. Kotorokwon siyenyu kakekonon abo maana.
Mpigie mama makofi mbele. Sawa. Sawa. Tumekana mao. Hapana. Ani biikab Nandi makibire eut, makichome. Sasa hata.
Kakekonech abo maana asaiwei siyenyu. Akure siyenyu akonyebeiyo kora. Abaibai inane eng moet ak batet. Asaiwe siyenyu, asaiwe chebeyo. Abaibai inane eng moet ak batet. Akure taitanyu. Ande mairo kole kakekonech.
Darling, sweetie,
Sasa muimbe, wacha kelele. Na mkuje pole pole.
Pole pole tusianguke.
Ai, Betolis. Kakobetyo kelele.
Peane nafasi kubwa.
Basi wanakuja vizuri sana. Waswahili wanasema asiye na mwana aeleke jiwe. Basi hawa ni wasichana ambao waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Mungu alifikiria vizuri sana, akafikiria vizuri sana, akawatengeneza vizuri sana, na ndio maana ni warembo namna hii. Basi wengine tuendelee kukula kwa macho, kula tu kwa macho, lakini wana match vizuri sana. Ama kwa kweli Alex aliangukia. Basi wana dance vizuri sana, tujumuike pamoja nao kwa dancing.
Wa area hii najua mnaona vizuri sana. Wanasema ukiona msichana mrembo na kazi yako ni kunyamaza, siku ya harusi utakuwa unachota maji pamoja na mimi.
Shikilia hapo. Hapo sasa.
Wana match vizuri sana, lakini hapa ndani ya hema hawataingia mpaka Rotich aseme yes ama aseme no. Ndani ya hema usithubutu kuingia kama Rotich hajafika. Basi watoto wa kamera, kuna watu ambao tumelipia wafanye kazi ya kupiga picha. Kama hujalipwa kupiga picha, toka mbali. Rotich. Rotich ako wapi? Rotich ako wapi? Ngoma iendelee ama mitambo ime. Rotich uko wapi? Rotich uko wapi? Haya.
Ukiwa kando, jaribu kudance pia tafadhali.
Rotich.
Kila mtu ajaribu kudance hata ukiwa mbali kule tafadhali.
Wanachukua ngoma kweli kweli. Vizuri sana. Ngoma inawiana na rhythm ya wimbo. Basi Rotich mwenyewe amefika. Na yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuingia ndani ya hii hema.
Mr. Rotich, karibu. Rotich, songa karibu tafadhali.
Bas.
Bado eh? Yeah.
Tunaenda aje?
Sawa kabisa.
Hey. Ati hapo waingii bure. Ati hapo kumbe waingii kwa hema bure tena. Haya. Siyaelewi haya yanayoendelea. Tafadhali Alex nisaidie. Nisaidie, huyu jamaa amesema aingie hapo ndani. Alex, okoa jahazi. Kuja nong'onezea shemeji. Atufungulie tuingie hapo ndani. Tafadhali okoa, okoa masaa. Bwana Alex tusaidie. Bibi harusi aingie ndani ya nyumba yake. Alafu sherehe ianze. Rotich. Rotich, saidia. Basi bibi harusi inaonekana, Alex haonekani. Watu wote ambao mmesimama, tafadhali mnazuia watu wanataka kuangalia. Kama umesimama na uko hapa mbele, toka, enda simama nyuma ya hema. Tafadhali simama nyuma ya hema.
Sawa.
Sawa kabisa. Fungua barabara, fungua barabara mara moja.
Hebu angalia hapo nyuma.
Unasema yes ama unasema no?
Anasema yes.
Amesema yes. Makofi kwake.
Karibu. Karibu.
Ndani. Asante, asante sana, asante sana. Makofi kwao. Dawa ya kuua panya ni mingi sana. Hiyo mambo ya Rotich tumemaliza. Tumemaliza hivyo tu. Basi yule ambaye anashughulika na keki akuwe. Asante, asante kwa dance. Asante, asante.